Mezani yetu ya ripoti ya siku ya leo, ripoti zinazovuma sana mitandaoni ya kijamii wakati wa chapisho hili na sasa hivi tunavyozungumza, mtazamaji, kile kinachoonekana kama mwendelezo wa kupigia debe chama cha kisiasa cha DCP, huku akiwatunuku fomu za kushiriki chaguzi wagombea nyadhifa za wabunge na wakilishi wadi kwenye chaguzi dogo zijazo kupitia chama hiki chake Rigathi Gachagua. Hebu tuyasikize matamshi yake kinara huyu ambayo imeibua hisia na gumzo mitandaoni ya kijamii.
Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president? Ati unaweka picha, oh, the sixth, that cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. If they believe in your philosophy, you must convert that belief into votes.
Matamshi yake kwa mujibu wa gumzo na tetesi zilizopo mitandaoni ya kijamii ni kuwa Riggy G alielekeza mishale hii ya kisiasa kwa Dr. Fred Matiang'i, hili likitupa sababu moja kuu ya kutofautiana kisiasa na Dr. Fred Matiang'i kama ilivyo kwenye maarifa ya umma. Sababu ya kwanza cheche hizi za kisiasa zinaelekezwa kwake Dr. Fred Matiang'i ni kwa kuwa Rigathi Gachagua kwa uwazi amewahi kiri kuwa ingekuwa jambo la busara kwa Fred Matiang'i kuanzisha chama chake kipya cha kisiasa atakachotumia kuwania urais. Lakini uchaguzi badili wake Dr. Fred Matiang'i akiwa na mkutano na viongozi wa vijana kote nchini kaunti ya Nakuru ametangaza kuwa atatumia chama cha Jubilee kuwania urais, Jubilee kikiwa chama cha kisiasa chenye shindani na DCP katika eneo moja. Sababu ya pili, mkutano mahiri wa kisiasa aliyoweza kufanya Dr. Fred Matiang'i mara ya mwisho ikiwa ni sherehe ya kusherekea kurejea kwake nyumbani Kenya mwezi Aprili ni ya hivi majuzi kwenye mkutano spesheli wa NDC ya chama cha Jubilee, ambapo hata hakupata nafasi ya kuzungumzia kongamano hilo la wanachama wa Jubilee. Sababu ya tatu ya kurejea kwake Fred Matiang'i hapa nchini kulijiri baada ya wito wa vijana wa kizazi cha Gen Z wakati wa maandamano ya mwaka jana, ambapo walihisi Dr. Fred Matiang'i ndiye aliye kwenye nafasi bora zaidi kukomboa nchi ya Kenya kama rais kutoka kwa tuhuma Gen Z walizokuwa nazo dhidi ya serikali, na hili likasambazwa mitandaoni kwa kuchapisha mabango ya Dr. Fred Matiang'i kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Vile kuna hisia Rigathi Gachagua wito wake anaelekeza kwa jaji mkuu wa zamani David Maraga, kwa kuwa Maraga siku chache zimepita ameweza kuzindua chama chake kipya cha kisiasa United Green Movement Party na kuahidi atakitumia kuwania urais na kisha kuorodhesha ahadi zake kwa Wakenya iwapo watamchagua. Mojawapo ya ahadi zake David Maraga kwa Wakenya ni kuwa atazingatia katiba na utawala wa sheria, atahakikisha ushirikiaji wa umma, atapambana na ufisadi, atahakikisha kuwa vijana wametimiza matumaini yao. Ahadi zake Maraga zikienda sambamba na malalamiko ya kizazi cha Gen Z wakati wa maandamano na hatimaye yaliyosababisha kuchapisha mabango yake David Maraga mitandaoni ya kijamii wakimtaka David Maraga kujitokeza na kusaidia kukomboa nchi ya Kenya kama rais wa sita. Yote 9 10, David Maraga kukuwa na chama cha kisiasa cha United Green Movement Party na ambacho hakina mgongano wa kimasilahi, yani conflict of interest, na chama cha DCP kutoka eneo hilo la Mlima Kenya, kuna yamkini sana Rigathi Gachagua ataweza kumshawishi David Maraga kujiunga na mrengo wake na hili kupunguza uwezekano wa kuungana tena kisiasa na Dr. Fred Matiang'i wa chama cha Jubilee. Maoni yako ni yapi mtazamaji kwa mambo yanayofanyika na bashasha tunazoziona za siasa za hapa nchini? Nijuze kwenye sehemu ya maoni, kisha nikuombe muda wako mchache uweze kubonyeza subscribe button, like na kushare chini ya kituo hiki nambari 2 nyuma ya kuna kwa ripoti za aina hii na yanayojiri kwenye uwanja wa michezo. Hapa ni NEMU Media.